Siku ya jana kupitia blog yetu ya www.sns.co.tz, kuna makala iliyoandikwa na moja kati ya wachangiaji wetu au contributors, anaitwa Fanueli Livingstone. Aliandika makala ambayo inasema ni top 6 Afrobeat artists with the most interest on Billboard World Digital Sales Chart, kwamba ni wasanii 6 ambao wanafanya muziki wa Afrobeat ambao wameingiza nyimbo nyingi zaidi katika hii chart ya Billboard ya World Digital Sales Chart. Sasa nikaona ni vyema vile vile nikueleze hapa kupitia YouTube uweze kuelewa nini exactly ambacho kiliandikwa na hawa ni wasanii gani. Kwa hiyo ni kwamba hii ni kutokana na kwamba muziki wa Afrobeat ambayo of course unafanywa na wasanii wa West Africa zaidi umezidi kuwa na mafanikio makubwa duniani na matumizi yake yamekuwa makubwa, na kwa Marekani unafahamu jinsi ambavyo sasa hivi wa Marekani wanavyopenda muziki huo wa Afrobeat. Unaona Wizkid kwa mfano, ngoma yake Essence ilivyofanya vizuri mpaka Justin Bieber kutaka fanya remix pia, na imekwisha toka na ni moja kati ya remix kali kabisa zake. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana kwa muziki huu. Na sasa kuna hii chart ya The World Digital Song Sales Chart ambapo hutolewa kila wiki na kampuni inaitwa Nielsen SoundScan, ambapo vile vile huchapishwa katika jarida la Billboard. Hii ni chart ambayo ilianzishwa mwaka 2010 na ilikuwa ina mahadhi ya genre kama 21, na vile vile wakiwa wanaziangalia nyimbo 25 ambazo zinauza zaidi katika muziki wa kidunia, yani world music, ambapo muziki wa kidunia unamaanisha nyimbo ambazo zinachezwa nje ya Marekani, kwa mfano Afrobeat, K-pop ya Korea, kuna muziki wa house pamoja na zingine. Sasa hii hapa ni listi ya wasanii wa Afrobeat ambao wameingiza nyimbo nyingi zaidi katika chati hizo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Wizkid ambaye historia yake inaonyesha kwamba ameingiza nyimbo 22 katika chati hiyo. Halafu 13 zikiwa ni top hit, top 10 hit, yani zikiingia ndani. Halafu 3 zikioshika namba 1. Yeye ameingia humu ndani na nyimbo kama Essence, Brown Skin Girl, Ginger pamoja na zingine. Jumla zikiwa ni nyimbo 22. Mwingine ni Davido ambaye ana nyimbo 21 ambapo ameingiza nyimbo kwa mfano Blow Your Mind, If, Fire, Assurance, Femme pamoja na Joe. Hizi ndizo ambazo ziliingia katika hii chart, lakini hakuwa na hit namba 1. 13 ambazo zilikuwa ni top 10 hit. Halafu namba 3 ni Burna Boy ambaye yeye ameingiza nyimbo 19 jumla katika chart hii, 15 zikiwa ni pamoja na Anybody, African Giant, Real Life pamoja na Wonderful. Halafu number 1 hit ikiwa ni moja na top 10 zikiwepo 5 ambazo zimeingia katika top 10. Nafasi ya 4 ni Olamide ambaye ameingiza nyimbo 7 katika World Digital Song Sales Chart, ambapo miongoni mwazo ni pamoja na Kana, War, Infinity, Science, Student na zingine. Lakini yeye Olamide amekuwa ni rapper wa Afrika pekee ambaye ameingiza nyimbo nyingi katika chart hiyo, na top 10 hits zikiwa 3, alafu hakuwa na hit namba 1. Nafasi ya 5 ni Tiwa Savage ambaye yeye anakuwa ni mwanamke pekee kutoka Afrika kuingia katika chati hii akiwa na nyimbo 6 ambazo ni pamoja na Malava, Lova Lova, 49-99, Koroba pamoja na nyimbo zingine. Nyimbo 6 hizo, lakini moja tu ikiwa katika top 10 hit. Nafasi ya 6 ni Mr Eazi vile vile, ama katika nafasi hiyo ya 6, ambapo yeye anakuwa ni msanii pekee wa kujitegemea bila kupitia lebo yoyote kubwa, independent, kwa sababu hajasainishwa na lebo yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo yeye anakuwa ni msanii pekee wa aina hiyo kuingia katika chati hii akiwa na nyimbo 6, vile vile ana number 1 hit katika hizo chart, na nyimbo ambazo zimeingia ni pamoja na Legover, Nobody, Keys to the Kingdom pamoja na zingine. So hao ndio wasanii wa Afrobeat ambao wana nyimbo nyingi zaidi katika hiki kipengele ama hizi chart za Billboard za World Digital Sales Chart.